Katika taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa rais wa Ghana amefutiwa mashitaka ya kushinda kuidhinisha mswada dhidi ya ushoga. Mahakama Kuu nchini Ghana imefuta mashitaka ya Rais Nana Akufo-Addo ya kushindwa kuchukua hatua za haraka kuhusiana na masuala na mswada unaopinga ushoga LGBTQ iliyopitishwa na bunge mwezi Februari. Wabunge ambao kwa idadi kubwa walipitisha sheria ambayo itaongeza ufuatiliaji wa haki za mashoga katika taifa hilo la Afrika Magharibi wamekuwa wakimtaka rais huyo atangaze sheria hiyo mpya. Lakini ofisi ya rais imesema hautaupeleka mswada huo kwa rais kuidhinishwa mpaka mashitaka hayo mawili dhidi yasuluhishwe. Yamezua ukosoaji bungeni. Mbunge mmoja wa upinzani Rockson Nelson amewasilisha uchelewesho huo Mahakama Kuu ambayo imetoa hukumu dhidi ya malalamiko yake siku ya Jumatatu. Jaji Moselwa Mireku amesema mahakama imefanya uamuzi, haitakuwa sahihi kumlazimisha Akufo-Addo kushughulikia sheria ambayo inapambana na changamoto mbili za kisheria katika Mahakama Kuu. Mwanasheria huyo amesema atakata rufaa dhidi ya hukumu hiyo. Watu wenye uhusiano wa mapenzi ya jinsia moja nchini Ghana tayari wanakabiliwa na adhabu ya kifungo hadi miaka 3 jela. Iwapo sheria hiyo itaanza kufanya kazi, itaongeza muda wa kifungo jela na ufuatiliaji wa haki za mashoga, na wanatuhumiwa kukuza utambulisho wa mashoga, usagaji na makundi mengine ya watu wachache au utambulisho wa kijinsia. Wakati hayo yakiwa yanaendelea pale nchini Ghana, nchi hiyo tunaambiwa ufisadi uliokithiri Ghana unachukua asilimia 20 ya bajeti ya serikali. Kulingana na ripoti ya shirika ya Transparency International ya mwaka 2023, mataifa mengi ya Afrika yanashuhudia kudumaa kwa juhudi za kupambana na ulaji rushwa au kushindwa kupiga hatua dhidi ya ufisadi. Ufisadi bado upo katika nchi nyingi za Afrika ikiwemo nchi hiyo ya Ghana. Kulingana na tume za haki za kibinadamu na haki za utawala nchini CHRAJ, ufisadi unachukua takribani asilimia 20 ya bajeti ya taifa. Mashirika ya kiraia yanajiunga katika vita hivyo kwa nia ya kufichua vitendo vya ulaji rushwa na kushindikiza watu wote kuchukua hatua. Wanahabari hawa wa Ghana wanaonekana wakijiandaa kwa ajili ya ripoti yao kubwa ijayo ya uchunguzi. Wanafanya kazi kwa The Fourth Estate, shirika lisilo la faida la Accra, mradi wa maslahi ya umma na uwajibikaji wa taasisi ya vyombo vya habari kwa Afrika Magharibi. Kofi Nchili ni mhariri wa shirika hilo. Anasema tunafanya kazi kwa Wagana, tunafanya kazi na watoa taarifa ambao wanatupa taarifa, na hivyo tunaangalia masuala, tunaingia ndani kabisa katika masuala hayo. Tutazitoa kwa kuchapisha maandishi ya mtandaoni, video za YouTube na hayo yote, dokumentari za hali ya juu zitatoka. Wanalenga zaidi hadithi zinazohusiana na kupambana na ufisadi. Tangu kuzinduliwa mnamo mwaka wa 2021, shirika hilo limechapisha hadithi kadhaa za kupinga ufisadi. Miongoni mwao ilikuwa ni ufichuzi kuhusu mali, kufuatilia sharti kwamba maafisa wa serikali watangaze mali zao. Shirika hilo liliwasilisha ripoti yake kwa Tume ya Haki za Kibinadamu na Haki ya Utawala ya Ghana ambayo ilichunguza zaidi suala hilo. Kwa hivyo tulipofanya stori hiyo, maafisa wa umma kama 294 walitangaza mali zao haraka sana. Kwa kweli, kabla ya kuchapishwa hawakuwa wamefanya hivyo, lakini walikuwa ofisini. Lakini tulipochapisha hadithi hiyo, haraka sana walitangaza mali zao, na tulidhani kwamba hiyo ilikuwa ina tija na ilituma ujumbe sahihi kwa mamlaka pamoja na maafisa wa umma. Hayo yanaendelea kule Ghana. Nchini Kenya hali ni mbaya.
Takribani watu 50 wamepoteza maisha katika vijiji karibu na mji wa Mai Mahiu. Takribani watu 50 wamefariki dunia nchini Kenya baada ya bwawa kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa pamoja na mafuriko. Afisa wa shirika la Msalaba Mwekundu ametoa ripoti hiyo siku ya jana. Watu katika vijiji karibu na Mai Mahiu yapata kilomita 60 kutoka mji mkuu wa Nairobi walisombwa na maji walipokuwa wamelala. Juhudi za uokoaji zinaendelea kuwatoa watu kwenye tope, huku kukiwa na hofu kubwa kwamba huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka. Watu zaidi ya 100 wameuawa katika mafuriko ambayo yameharibu sehemu kubwa ya Kenya. Sauti ya kishindo iliwaamsha watu alfajiri ya Jumatatu, huku wimbi la maji likitiririka kutoka kwenye bwawa lililopasuka la mto katika eneo la Mai Mahiu. Wakazi walizungumza juu ya usiku wa juhudi kubwa za kuondoa watu kutoka kwa mafuriko na kuwachimba kutoka kwenye matope. Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limejiunga na shughuli za utafutaji wa uokoaji, huku meneja wake wa kushughulikia dharura Anthony Muchiri akiambia BBC kwamba idadi ya waliofariki imeongezeka mpaka watu 50 sasa. Hii ndiyo janga baya zaidi kuwahi kunipa katika taaluma yangu, alisema, akiongeza kuwa sio tu kwamba nyumba za watu zimesombwa, lakini pia ni sehemu muhimu ya maisha yao. Kati ya miili iliyopatikana kufikia majira ya sasa, 17 ni ya watoto. Kamanda wa polisi Stephanie Kirui alisema akinukuliwa na shirika la habari la Reuters. Vijiji vidogo vya Kamuchiri pamoja na Kianugu vilikuwa ni miongoni mwa vilivyobeba mizigo mikubwa ya maafa hiyo. Maji yalikuja kwa kasi kutoka katika bwawa la Odi Kijabe na kusomba nyumba pamoja na magari mengi. Hatujawahi kuona mafuriko makubwa kama haya tangu tulipozaliwa hapa Mai Mahiu, David Kamau aliambia BBC. Mkazi mwingine Peter Muhoho alisema kuwa wengi wa majirani zake walisombwa na maji katika kijiji cha Kianugu chenye takribani ya nyumba 18. Serikali imeahirisha kufunguliwa kwa shule kote nchini Kenya, huku mvua zaidi ikitarajiwa kunyesha kulingana na idadi ya utabiri wa hali ya hewa. Zaidi ya watu 130,000 wameyakimbia makazi yao kutokana na mafuriko hayo, huku watu wengi wakipata hifadhi katika mashule. Mvua kubwa pia imenyesha katika nchi za jirani kama Tanzania pamoja na Burundi. Takribani watu 155 wameuawa nchini Tanzania tangu mwezi Januari. Nchini Burundi karibu watu 100,000 wameyakimbia makazi yao. Idadi ya waliopoteza maisha haijulikani, lakini tovuti inahusishwa na Umoja wa Mataifa inaripoti kuwa watu 68 waliuawa katika mji mkuu wa Bujumbura tarehe 10 Februari pekee baada ya mvua kubwa kuharibu nyumba karibia 3500.